Ameiba kwenye saluni ya mtu, halafu mtendaji wa kijiji na mgambo wa kijiji na watu wengine wakamshika yule kijana na kumtesa kwa vipigo mpaka kijana yule akapoteza maisha. Thamani ya uhai katika nchi yetu, thamani ya uhai wa binadamu inapotea kwa namna hiyo. Matendo ya utekaji wa watu, watu ambao mpaka sasa hatujui walipo, kina Mdude, kina Soka na wengine wengi, yamefanya hata watu kama watendaji wa vijiji kujiona wanaweza wakakamata mtuhumiwa na wakampiga mpaka akafa. Na tukio limetokea tarehe 26 ya mwezi wa 6 mwaka huu. Leo ni tarehe 4 mwezi wa 7. Tangu tarehe 26 tukio limetokea la kijana yule, jeshi la polisi limetoa kauli leo. Ina maana jeshi letu la polisi lisinge, yani ile video isingeonekana ya kijana yule, jeshi la polisi lingeuchuna, lisingetimiza wajibu wake wa kukomesha uhalifu. Jeshi la polisi limetoa kauli rasmi leo baada ya video inayoonyesha watendaji wale wakimtesa kijana yule Enoch Thomas. Tumekuwa taifa ambalo halithamini utu, halithamini uhai. Kwa nini polisi walikuwa kimya? Sio bahati mbaya, kwa sababu sasa hivi mtu akikamatwa na polisi ambao ndio ungetegemea unakuwa kwenye mikono salama, una haha na wasiwasi ya nini kitakutokea.